Basi niweze kuwakaribisha ili tuweze kuanza kujifunza kile ambacho tumekuwa tukiendelea kujifunza. Na leo nitawaletea somo moja makini sana na somo zuri sana ambalo litaweza kutusaidia kwa namna fulani ili tuweze kuelewa. Tumekwisha kujifunza habari za Sabato, tulimaliza. Tumekwisha kujifunza habari za Sabato tukamaliza. Tulijifunza habari ya vyakula tukawa tumemaliza.
Ndiyo.
Sawa? Tulijifunza masuala ya mtindo wa maisha, japo hayo hayajaisha, maana mtindo wa maisha lazima tuendelee nao tu kila siku, sawa? Lakini kile ambacho ningependa kuwasihi ni kwamba yale yote tunayojifunza, naombeni myafuatilie ili Mungu aweze kuwasaidia. Leo kuna kitu ambacho tutaenda kukiangalia, kwa maana baada ya kujitoa kuifuata kweli, kuna vitu unaweza ukakutana navyo ambavyo vikakukatisha nini? Tamaa. Vikakukatisha nini? Tamaa. Kwa mfano, hivi vitu naenda kuvipitia ili tuweze kuviangalia, maana wengi wamerudi nyuma baada tu ya kuona kwamba wamekutana na watu ambao hawaishi hizo kweli. Kwa mfano, siku moja hapa tumejifunza habari ya uvaaji, si ndio? Namna ya kuvaa, Mkristo halisi anatakiwa avaeje? Lakini leo unaweza ukakuta hata mtu ambaye anadai kwamba anaitunza Sabato ya kweli, na yeye bado anavaa nini? Vibaya. Sasa nikawaambia kwamba lengo la shetani ni kutafuta hii kweli iondoke katika vichwa vya watu. Sijui tunaelewana? Maana yake anaweza akatafuta vitu fulani vya kufanya wewe usitunze tena hata Sabato. Kwa mfano, kuna watu leo labda unakuta mtu amekutana na mtu anajiita ni Msabato, lakini anaishi maisha ya ajabu, maisha ambayo hayafai. Sasa yule ana jina la usabato, lakini kiuhalisia sio nani? Msabato. Sijui kama naelewana. Naeleweka hapo? Narudia tena, anaweza akawa na jina la usabato lakini sio nani? Msabato, kwa sababu msabato lazima aishi kile ambacho Biblia inamfundisha. Na wengi wao wanafikiri kwamba wasabato sio Wakristo. No, wasabato ni Wakristo pia. Sijui tunaelewana? Tunaposema Wakristo maana yake huwa ni wafuasi wa nani? Wa Kristo au wa Yesu, si ndio? Narudia tena, ukisema Wakristo maana yake unamfuata nani? Kristo, si ndio? Sasa hili neno Wakristo naomba pia tulielewe hapa, Wakristo. Hili neno Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo, si ndio? Mtu yeyote ambaye hamfuati Kristo kiuhalisia sio Mkristo, ila ana jina la Ukristo. Hapo tunaelewana? Narudia tena, kiuhalisia mtu yeyote asipomfuata Kristo sio Mkristo, ila anaweza akatembea mtaani akajidai mimi ni nani? Ni Mkristo, kwa sababu huwa hatuzuiliwi kusema. Kwa hiyo mtu anasema anachokiona yeye. Kwa mfano sasa, niliwapa mfano. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Tunamfuata nani sisi? Yesu, si ndio? Sasa swali, Yesu kama tunamfuata, kwa mfano, nianze tu na kipengele cha kwanza ambacho tulijifunza. Kwa mfano, tulijifunza kwamba Sabato ya kweli tuliiona, si ndio? Tukaichambua hapa na vitabu vingi na sehemu nyingi, mlikuwa huko sehemu mbalimbali, tumechambua tukaona Sabato ya kweli ni Jumamosi, kwa leo inajulikana, si ndio? Sasa swali linakuja, Yesu alisali siku ya Sabato au hakusali? Kwa mfano, hebu tusome Luka 4:16. Hebu twende haraka haraka hapo kidogo, yaani nataka unielewe ka point fulani. Hebu soma Luka 4:16. Luka 4:16 inasemaje? Luka 4:16. Nani mwingine hana Biblia anatamani asome?
Haya, chukua. Luka 4:16, sawa? Tumefika hapo? Twende Luka. Luka ukitoka tu Mathayo, Marko, Luka. Luka 4:16. Tumefika hapo wote? Aya, aliyefika akute anasoma hapo, wengine mtafika hapo. Sawa? Anasemeje?
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa,
Huyu alikuwa ni nani? Ni Yesu. Sawa?
na siku ya Sabato
Na siku ya nini? Ya Sabato.
akaingia katika sinagogi
Akaingia katika sinagogi. Maana yake sinagogi ni sehemu ambapo walikuwa wanakusanyika kwa ajili ya ibada.
kama ilivyo desturi yake.
Kama ilivyokuwa desturi yake. Ukisikia Biblia inasema Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, maana yake Yesu desturi au mwenendo wake kila Sabato alikuwa lazima aende ndani ya sinagogi kwa ajili ya kumwabudu nani? Na kuwafundisha mle, si ndio? Sasa swali linakuja, kama mtu anajiita ni Mkristo, kwa sababu hapo Wakristo ni wengi, akiwa mmoja tunamuita Mkristo. Swali linakuja, Mkristo wa kweli kama anamfuata Yesu lazima naye atatunza nini? Sabato. Sasa swali, asipotunza Sabato huyu atakuwa ni Mkristo? Sio Mkristo. Ila ana jina, amejiita Mkristo, lakini kiuhalisia sio nani? Mkristo. Sijui tunaelewana hapo vizuri? Tunaelewana vizuri? Mtu anasema labda ni Mkristo, lakini bado anavunja amri moja katika amri 10. Kwa mfano, mtu anaiba. Hata kama huyu anajiita ni Mkristo, lakini bado sio Mkristo. Mtu anasema uongo, anasengenya wenzake, anawaonea wenzake, ana jina la kuwa Mkristo, lakini kiuhalisia sio nani? Mkristo. Maana Mkristo halisi lazima atunze maelekezo yote Mungu aliyoyatoa. Tunaelewana hapo? Yakobo, twende Yakobo. Kitabu cha Yakobo. Yakobo 2 anza mstari wa 10. Yakobo 2 mstari wa 10. Yakobo iko mwisho mwisho kidogo huko karibu inaendelea Ufunuo huko. Yakobo 2 mstari wa, hebu soma kwa sauti.
Maana mtu awaye yote
Maana mtu awaye yote
atakayeshika sheria yote,
atakayeshika nini? Sheria yote,
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja,
amekosa juu ya yote.
Mmeona hapo amekosa juu ya nini? Endelea kusoma.
Kwa maana yeye alisema,
Soma vizuri. Kwa maana yeye sio alisema. Hebu soma vizuri.
kwa maana yeye aliyesema
Kwa maana yeye aliyesema,
usizini, pia alisema usiue.
usizini, pia alisema usiue, si ni kweli? Endelea.
Basi ijapokuwa hukuzini,
Ikiwa hujazini lakini umeua.
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Kwa hiyo ukiwa hujazini lakini umeua, we ni mvunja sheria. Ndio Biblia inaelekeza hivyo. Hata kama ukishika amri zote 9 ukaacha Sabato kama wengi leo wanavyofanya, wanasema siku ni siku tu. Wapendwa, hawa watu ni wa kuwahurumia. Huwezi ukasema siku ni siku tu wakati ipo kwenye amri yake, yaani kwenye amri 10. Kwa hiyo mtu akishika amri zote 9 akaacha Sabato, huyu bado hajawa Mkristo. Anaweza akashika zote 9 ikiwemo na Sabato, ila akaua, labda akawa mwizi, muuaji, yaani akavunja amri mojawapo, hata kama anatunza na Sabato, huyo bado sio nani? Mkristo halisi ni yule ambaye anaishi maelekezo ya Kristo, anayetamani kila siku kufuata kile Kristo anakielekeza. In short, tunazungumzia kwamba si wote tumetenda dhambi, si ndio? Na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu, si ndio?
Lakini ijapokuwa tulitenda dhambi tokea huko, tunapomfahamu sasa Kristo, maana yake tunaanza kumfuata nani? Kristo. Tunaanza kutembea katika maelekezo ambayo Kristo amefanya nini? Ametupatia. Na ndiyo maana ukiwa na Kristo anaanza kukuonyesha dhaifu moja moja. Sijui tunaelewana? Hayawezi yote tu yakaisha kwa siku moja kwa namna hii. Kuna kitu tunakiita utakaso. Mshawahi kusikia neno utakaso? Utakaso si ni kama kusafishwa, si ndio? Utakaso ni swala endelevu, yaani unatakaswa kila siku. Na unatakaswa kwa kusikiza kitu gani? Luka 17:17. Hebu tufungue hapo. No, twende Yohana, sawa? Sorry, twende Yohana. Yohana 17:17. Yohana 17:17. Twende Yohana. Yohana 17:17 inasemeje? Yohana 17, sio Ufunuo wa Yohana, Yohana nani? Injili, sawa? Sio waraka kule. Yohana Injili. Ukitoka tu Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Umeiona? Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Umefika hapo? Nyuma ya Matendo. Nyuma tena. Nyuma yake, nyuma. Haya, soma. 17:17 Yohana anasemaje?
Uwatakase kwa ile kweli.
Uwatakase. Sikilizeni, uwatakase kwa ile nini? Kweli. Ehe.
Neno lako ndiyo kweli.
Tulia. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kweli ni nini? Kweli ni nini? Neno. Ndio maana leo hatuongozwi tu mtu anakuambia nimeota Bwana ameniambia hivi. No, Bwana hawezi kukwambia kinyume na neno. Neno hili ndilo linatuelewesha kitu fulani. Hivi tunaelewana? Maana leo tupo katika ulimwengu watu wanasema nimeota hiki, mara Bwana ameniambia, na siku zinazokuja shetani atatumia hiyo, atasema Bwana ameibadilisha siku, kwa hiyo anzeni kutunza siku ya kwanza. Hayo tutajifunza baadaye, sawa? Neno la Mungu hili anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Neno linatutakasa vipi? Neno ni Yesu mwenyewe, si ndio? Yaani unapozungumzia neno ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ukilitii neno unapokea utakaso. Maana neno lenyewe kama ni la Yesu, basi kama ni lake na lenyewe lina uwezo wa kufanya hivyo hivyo. Sawa jamani? Hivi tunaelewana? Ndiyo maana sikilizeni vizuri hapa. Ndiyo maana sasa hivi tunatakaswaje kwa neno? Si tumejifunza kwa mfano hapo neno, tukajifunza sabato ya kweli tukaielewa. Kwa mtu atakayekubali kutakaswa na neno ataanza kutii kile, kumbe Mungu amesema sabato ni, anatii. Huo ndio tunaita utakaso. Unaanza hivyo, anaelewa hivi kumbe kuiba na penyewe ni dhambi, Biblia imekataa. Anaweka tiki, anasema hapa Bwana nisaidie niache. Anatii. Kumbe kusengenya ni dhambi, anaacha. Anasoma tena kwenye Biblia, neno linamwambia kwamba usimshuhudie jirani yako uongo. Aha, kumbe ninakosea. Anaacha, anazidi kutakaswa. Sijui tunaelewana? Kwa sababu anatii nini? Neno la Mungu. Wengine wanasema Roho ameniambia, eti Roho amemwambia kinyume na Biblia. Hebu tuulize Biblia, Roho ambaye Mungu akimleta atatuambia kinyume na Biblia? Umelisikia hilo swali? Kwamba huyu Roho ambao watu wanamsema sana kwamba Roho ameniambia ila kinyume na Biblia. Unaambia wewe Biblia inasema hivi, hamna, mimi nimeonyeshwa katika Roho. Je, huyu Roho anaenda kinyume na Biblia? Hebu niwakumbushe hapo. Twende kitabu cha Yohana. Twende hapo hapo Yohana, sawa? Yohana 16:13. Hebu tuangalie hapo. Yohana 16:13. Wote tumefika hapo? Tumefika? Maana tulikuwa Yohana hapo hapo. Hebu soma.
Lakini yeye atakapokuja,
Lakini yeye atakapokuja nani? Ehe.
huyo Roho wa kweli,
Atakapokuja huyo nani? Roho wa kweli. Hebu tumsikilize huyu Roho wa kweli akija atatuelekeza kinyume Kuongoza kinyume na nini? Na neno la Mungu. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba nina hiki, mwambie neno linasemeje? Hizo habari unazoniambia, je, Biblia inasemeje? Maana watu wanakataa tu, wanasema sheria bwana ziliisha msalaba, ziliisha msalabani. Huyu mtu unatakiwa unamhurumia, kwa sababu pasipo hivyo hatutaokolewa. Hapata pambazuka. Isaya 8:20. Tumalizie hapo hapo nieleze sasa nilichokuwa nataka kujifunza. Isaya 8:20. Fika hapo. Haya. Anasemeje? Isaya 8:20.
Na waende kwa sheria.
Na waende kwa nini? Yaani Biblia inatuambia kabisa na waende kwa sheria, na ushuhuda,
Na ushuhuda, ikiwa hawasemi
ikiwa hawatasema sawa sawa na nini?
na neno hili.
Yaani kama hawatasema sawa sawa na neno,
Bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Mtu asiposema sawa sawa na neno hamna asubuhi. Na watu leo wengi wanataka tu kuambiwa story story, yani sio maneno ya Mungu. Mtu ukimwambia tusome Biblia anasema ah. Yaani watu hawapendi leo kusoma neno, ambapo neno ndiyo taa. Neno ndiyo nini? Taa. Zaburi 119. Hebu tuangalie hapo. Nataka nikukazie kwanza, mtu akitaka kufundishe kweli lazima aingie kwenye nini? Biblia, maandiko matakatifu. Zaburi 119 fungu la 105. Zaburi 119, Zaburi kipo kabisa katikati tu ya Biblia, ukifungua hapo unapata. Zaburi 119, Zaburi 119, 115, 105. Zaburi 119 fungu la 105, maana yake unaendaenda ina mafungu mengi Zaburi, sawa? 105. Umeiona? Haya, hebu soma kwa sauti wote, tumeiona? Haya, Zaburi 119 105 inasemaje?
Neno lako ni taa ya miguu.
Nini?
Neno lako
Neno lako ni nini?
Ni taa ya miguu yangu
Ni taa ya miguu yangu,
na mwanga wa njia yangu.
Na mwanga. Vipi kama mtu anatembea bila neno? Hebu niwaulizeni, ukiwa unatembea usiku bila tochi, nini kinatokea?
Unajikwaa.
Unajikwaa na lazima utaanguka. Unatembea tu giza, yani totoro, alafu hauna mwanga, lazima utajikwaa. Ukitembea popote pale bila neno la Mungu, matokeo yake ni kupotea na kuangamia. Na leo wengi wanatembea eti bila neno, wanahisi wako salama. Ujue kwamba wanatembea katika giza ila hawajijui. Maana kuna wakati fulani tunakuwa vipofu ili hali tunaona, lakini tu vipofu wa kiroho, maana hatuelewi Mungu anachotuelekeza. Sijui kama tunaelewana hapo. Sasa unapojifunza neno unalielewa, inakuhitaji utii. Na utii una gharama, ndugu zangu. Nataka niwaambie, utii una nini? Una gharama. Kila atakayeipotea, atakayeikubali kweli, lazima atoe gharama. Yaani lazima kuna kitu fulani ukubali kutoa. Kutoa unajisalimisha mwenyewe kwa Kristo na kumfuata Kristo. Sijui kama tunaelewana. Yaani unapompokea Kristo usifikiri ulimwengu utakupenda. Unapoipokea Sabato usifikiri kwamba ulimwengu utafanya nini? Utakupenda. Kwa mfano, hebu twende kitabu cha Yohana. Kimbia kitabu cha Yohana. Kitabu gani? Yohana. Yohana twende 17. Sawa? Haya, soma fungu la 14. Ninachokuambia ni kwamba Yohana 17:14 tumejifunza habari za nini? Neno ambalo Yesu Kristo mwenyewe ni neno. Na ukimpokea maana yake utakuwa unalifahamu.
Nini? Neno. Maana yake utakuwa unamfahamu pia Yesu. Sasa sikiliza, Yesu alipokuja, alipowapa wanafunzi neno, je, walimpenda? Alafu walipompenda, je, tuone kwamba ulimwengu utawapenda? Hebu soma Yohana ngapi tumesema? Yohana 17:14. Anasemeje?
Mimi nimewapa neno lako,
Yesu anasema mimi nimewapa neno lako, anamwambia Baba, sasa anamwambia Mungu, mimi nimewapa nini? Neno lako. Hebu sikiliza tuone, ulimwengu uliwapenda au uliwafanya nini? Ehe.
na ulimwengu umewachukia,
Ulimwengu umefanya nini? Umewachukia. Ehe, endelea.
kwa kuwa wao si wa ulimwengu,
Kwa kuwa wao sio wa ulimwengu,
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
kama Yesu alivyo sio wa ulimwengu. Nini maana yake? Unapoipokea hii kweli, ulimwengu utakuchukia. Na tunapozungumzia ulimwengu, nisikilize vizuri. Ulimwengu ni wale wote ambao hawaitaki kweli. Wewe leo unaifahamu Sabato, nataka nikwambie utaanza kuchukiwa. Yaani watu tu wataanza kuchukia kwamba huyu naye anajidai eti Msabato. Hizo kejeli hazikuanza leo. Hizo kejeli zilianza tokea huko. Wataanza kuwachukia wale wanaofuata kweli. Na ili ujijue una kweli, lazima yathibitike hayo. Na kweli ukiwa na Yesu, maana yake hayo yatakuwa. Hatuyaombei yawe, ila kwa sababu shetani ndiyo kazi yake kuwachukia wale wanaosimama na Kristo. Kwa sababu niliwaambia siku ile Ufunuo, hebu tukazie hapo. Tulisoma Ufunuo, si mnakumbuka? Ufunuo 12:17. Twende hapo. Kimbia haraka haraka. Ufunuo 12, Ufunuo 12:17.
Joka akamkasirikia yule mwanamke.
Anasemaje? Joka akamkasirikia yule mwanamke. Joka niliwaambia ni nani? Shetani. Mwanamke niliwaambia ni nini? Kanisa. Kanisa hapa linalozungumziwa ni kanisa linalotii maelekezo ya nani? Kwa hiyo shetani anawakasirikia watu. Anawakasirikia, anaenda kufanya nini? Endelea.
Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
Anaenda kufanya nini? Vita. Kumbe shetani yupo anaenda kufanya vita na watu gani? Wazao wake waliosalia. Waliosalia maana yake si kweli ilianza tokea zamani, maana tokea Adamu anatunza zile kweli, sawa? Mpaka mitume. Mitume hawa wameitunza Sabato. Watu mpaka unawaonyesha uthibitisho nani mtume alitunza siku nyingine tofauti na Sabato, lakini bado watu wamekataa. Tutafanya nini? Lakini kwa rehema Mungu anaendelea kutusii tuendelee kuwasii, maana muda bado haujafungwa, ila kuna siku rehema hii haitaendelea kusii. Nataka niwaambie, usikae kwanza, rehema hii haitaendelea siku zote. Sauti inayoita kwa upole kuwaelewesha watu kweli haitaita siku zote. Kuna siku itafanya nini? Itastop kabisa, kwamba rehema imekwisha. Kwa hiyo anatuambia anaenda kufanya vita na wazao wake waliosalia. Wana sifa gani? Endelea.
wazishikao amri za Mungu
Wazishikao amri za Mungu, wazishikao amri za Mungu, ikiwemo na nini?
Sabato.
Kwa hiyo kumbe wale wazishikao amri za Mungu ndio wako kwenye vita. Na kuwa na nini? Endelea. Wazishikao amri za Mungu
Na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Maana yake hapa huwezi ukamwacha Yesu na neno lake. Hawa watu watakuwa na sifa hizi mbili. Cha kwanza, wana nini? Wana amri za Mungu wamezitunza. Hawa ndio wanaotafutwa. Pili, wanakuwa na Yesu mwenyewe na neno lake, ushuhuda wa Yesu, vyote vinavyomshuhudia Yesu kwamba yeye katika zama hizi angeishije, vyote hivyo lazima wanakuwa navyo. Hawa ndio wako kwenye vita. Kwa hiyo ukiipokea Sabato utakutana nayo haya. Usikate tamaa, usikate tamaa nakwambia, kwa sababu wote watakaokubali kumfata Yesu Kristo Watapitia haya, na wajapopitia watajipa moyo kwamba mtangulizi wao Yesu Kristo mwenyewe alifanya nini? Aliyapitia. Sijui tunaelewana? Yani haya yatatupata, lakini hatupaswi kuogopa. Leo unaweza ukasikia mtu ameipokea Sabato anafukuzwa nyumbani. Naombeni mnisikilize. Hatuombi utokee mmoja wetu hapa, lakini leo kuna wakati mwingine watu wameipokea Sabato wanaambiwa tafuta ukaishi unapoishi kwa sababu ya Sabato. Nataka nikwambie usiogope. Yaani usiogope. Kibinadamu unaweza ukawa huoni kitu mbele, lakini kwa imani, maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Onekana. Ukiwa na imani, yani imani ni kitu ukioni. Imani yani unakuwa unaamini kwamba hapa Mungu atanisaidia, ili hali haushiki kabisa hivi kwamba namuona. Kwa mfano wale Waebrania watatu wanatupwa kwenye tanuru la moto, walijua kwamba wataokolewa huko, lakini wao waliamini tu kwamba Bwana anaweza akatuokoa na huu moto. Nimefukuzwa nyumbani kwa sababu ya Sabato. Unakuwa na imani kwamba he will care of me. Mungu, nimetumia he will care. God will care of me. Mungu atanilinda. Kwani amesemaje? Zaburi. Zaburi. Sikiliza, sio wewe wa kwanza kutengwa na wazazi. You are not the first. Haukuwa wewe wa kwanza, wako wengi. Zaburi 27:10. Wapo wengi, lakini Bwana aliwafanya nini? Zaburi 27:10 inasemaje? Haya, anza hapo. Ehe, inasemaje?
Baba yangu na mama yangu wameniacha,
Baba yangu na mama yangu wamefanya nini? Narudia tena, Biblia inasema baba yangu na mama yangu wamefanya nini? Endelea.
bali Bwana atanikaribisha kwake.
Bali Bwana atanikaribisha kwake. Kwa hiyo sio wewe wa kwanza kuachwa na wazazi kwa sababu ya ukweli. Inaweza ikatokea kabisa kwamba wazazi wakasema kwa sababu wewe umekubaliana hicho, nenda kajitafutie maisha. Usiogope. Usiogope. Ukiogopa hautaokolewa. Na zamu hii, nyakati hizi za mwisho, waoga hawataokolewa. 21:8 Ufunuo. Waoga hawataokolewa, hawataenda mbinguni. Ufunuo 21:8 anasemaje? Ufunuo kitabu cha mwisho cha Biblia, Ufunuo 21:8 anasemeje? Ufunuo 21:8. Mungu anataka tupate neno, neno likiwa akilini hatutatenda dhambi, tutaziacha tu dhambi. Anasemeje?
Bali waoga
Bali watu gani? Bali watu gani? Ehe.
na wasioamini
Na wasioamini. Mtu anahubiriwa kweli hataki kuamini, anasema anadumisha tu moyo mgumu. Endelea.
na wachukizao
Wachukizao, ehe.
na wauaji na wazinzi
Wauaji, ehe. Wazinzi wote tulijifunza hapa tamaa za mwili, niliwaelekeza tuache vitu vinavyotushawishi kuwa na tamaa. Ehe, endelea.
na wachawi
Na wachawi, ehe.
na hao waabuduo sanamu
Na hao waabuduo sanamu, tumejifunza hapa ibada ya sanamu, na nikawaelekeza. Niuliza mtu swali hapa zuri sana, nikamwelekeza, nikawaambia hapa ibada ya sanamu, Mungu akikataa usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wewe hata ukisema namweka huyu ni Yesu, sanamu ya Yesu ni sanamu, ni Maria huyu ni sanamu, Mungu amekataa. Yaani wewe usiweke mawazo yako, fuata nini? Mungu akisema usijifanyie sanamu, usichonge chochote, wewe mtii tu nani? Hawa wote ambao hawatataka kutii, ndio maana neno hili linakujia. Angalia mwisho wao, endelea.
na waongo wote,
Na waongo wote
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
sehemu yao kaa.
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na nini? Jehanamu huko. Waoga, hatutakiwi kuwa waoga. Simamia tu kweli, Mungu atakulinda. Mwalimu atanilinda vipi? Hata mimi sifahamu, ila ninachofahamu ni moja tu, atafanya nini? Atakulinda. Atakulinda kwa namna gani? Anajua. Wewe ni kuzidi kukaza imani kwake. Sijui kama tunaelewana. Leo wengi wanaipokea hata hii Sabato maskini, yani wanaenda kuwa wapagani kuzidi hata wale ambao hawatunzi Sabato. Wewe usiwafuate hao. Tulijifunza hapa, nimekwambia mtindo wa uvaaji na nini, lakini leo si ajabu nakuta mtu ni kweli anaweza akawa rafiki yako ni Msabato, lakini anavaa tu ovyo ovyo, nguo fupi, hajifuniki mwili, nguo zimeachia wazi huku wazi. Hapana, tulijifunza hapa mavazi hayo yote yanasababisha kuvuta hisia kwa watu wengine na kuangusha dhambini, na ndio maana kuna watu wana kundi la watu nyuma. Sio tu kuna watu, ngoja tu nikwambie hivi, kila mtu ukiishi tu au nikiishi ubaya, nina msululu wa watu ninaowaongoza kwenda jehanamu. Wewe uko hapa, ila kuna watu unapoishi wanajifunza kitu fulani. Yaani uko hapa anakuangalia, anatamani kuishi kama wewe, huyo tayari umemvuta mahali fulani. Mtindo wa maisha ndio huwa unavuta wengi. Leo hata kama ningewahubiri kwa namna gani, ikiwa sitayaishi haya ninayosema, nafanya kazi bure. Maisha nitakayoyaishi ndiyo yatahubiri sana kile ambacho Mungu amekielekeza. Na ndiyo maana kama kweli hizi kweli tunazojifunza tukiziishi, wengi wataongolewa na sisi. Maana unaweza tu ukawa unaishi watu wanakuangalia, lakini mbona huyo yuko hivi? Watu wanajifunza kitu fulani, wanakuwa wanajifunza. Lakini kama usipoishi hivyo, maana yake unaongoza watu wengi kufanya nini? Kupotea. Tulijifunza habari ya misuko hapa, si mnakumbuka? Na wengine wakanyoosha mkono hapa, lakini tukatiana moyo. Jamani, Mungu anatutoa huko, sijui kama tunaelewana. Naomba niwape haka ka kitu, nisikilizeni vizuri. Yaani ni iko hivi, sisi kabla ya kumjua Kristo tulikuwa duniani, tulikuwa dhambini, tunajifurahisha na anasa. Lakini baada ya kumkiri Kristo, Kristo anafanya nini? Anakutoa huko, anakuweka katika upya, yaani unakuwa kiumbe kipya. Kuna wakati huenda ungeangamia katika uzinzi, lakini Mungu alikuepusha. Najua alikuepushaje? Soma Matendo 17:30. Sikiliza sasa hapa. Matendo 17:30. Matendo 17:30. Kuna wakati fulani unaweza ukawa unajua kuna watu wanasema, ah, mbona mimi babu yangu ameishi hata alikuwa asali siku ya Sabato. Acha kuangalia babu yako, angalia Mungu wewe amekupa nini. Maana kuna nyakati ambazo unaweza ukawa ulikuwa unatenda mambo ya hovyo, lakini bado ustili ulikuwa hai. Sijui tunaelewana. Wakati kuna watu wanakufa, wewe hujafa. Kuna watu wanaangamia hata ya sasa hivi tunapoongea, kuna watu wanaangamia mahali fulani, lakini sio wewe, sio mimi. Matendo 17:30 anasemaje?
Basi zamani zile
Basi zamani zile za nini?
za ujinga,
Za ujinga. Kulikuwa kuna zamani za ujinga, zamani za ulikuwa unatembea tu kwamba hujui kile Mungu anachokielekeza, zamani ambazo ulikuwa unaenda disco tu wala huoni kwamba ni dhambi. Nasikiliza mamiziki yote yale ambayo niwaambia, ambayo yanaharibu akili, mamiziki ya mapenzi yanayowafanya watu wanashindwa kutunza amri za Mungu. Zamani za ujinga, haukosi kwenye mipira si nini, yani kila kitu, mambo ya ovyo hayo. Hizi zote zinaitwa zamani za nini? Za ujinga. Mungu alifanya nini? Sikiliza.
Mungu alijifanya kama hazioni.
Mungu alijifanya kama hazioni. Sio kwamba alikuwa hazioni. Biblia inasema alijifanya kama hazioni, kwamba fulani, Upo katika mambo hayo, lakini Mungu ni kama tu hakuoni, ila anafahamu. Alijifanya hazioni, lakini sasa hivi anataka nini? Endelea.
Bali sasa
Bali sasa baada ya kujifunza neno, baada ya kujifunza nini? Neno, yaani baada ya tumejifunza habari za Yesu Kristo na tukajua maisha yake alishije, anachotaka ni nini? Endelea.
anawaagiza watu wote wa kila
Anawaagiza wote, watu wote wa kila nini? Mahali wafanye nini?
watu,
Kaa chini. Kutubu maana yake ni kukataa, kujuta, kuhuzunika juu ya dhambi ulizozitenda, unaanza kuishi maisha nini? Mapya, kuanza kufuata maelekezo. Mtu mwenye toba ya kweli lazima ifuatane na mabadiliko. Ukiona kwamba nina dhambi ninaitenda, ninasema nilitubu, alafu bado ninaendelea kuitenda, haujawahi kutubu. Mtu anayetubu lazima ajute juu ya dhambi, aliye Bwana, kwa nini hili? Analia, anasema Bwana, naomba unisamehe. Huyo amehisi uchungu, huyo ndio amefanya toba. Na toba ya dhati huwa inafuatiwa na kitu kinaitwa maungamo. Tuseme maungamo. Kama hamna toba ya kweli, hamna maungamo. Maana yake ni nini? Toba lazima uzunikie dhambi. Kwa mfano, mwalimu amekuona umechungulia mahali fulani, alafu akaenda ofisini akakuita, fulani njoo. Ulipoenda akakuuliza ulichungulia mahali fulani. Kama haukuwa na toba, hautaungama. Kwa namna gani? Nisikilize. Yaani usipohuzunika kitendo kile nilichungulia nikakimbia, usipohuzunika na kulia moyoni, hautamwambia mwalimu ni mimi. Ila kikikuuma kile kitendo, kwa nini nimemchenga mwalimu, ukaumia, nimefanya dhambi, ndio unamwambia mwalimu ni mimi. Unaona hicho kitu? Maana yake umeungama sasa, ndio kinafata msamaha, unaomba mwalimu nisamehe. Bila toba ya dhati, bila kuumia moyoni, mwanafunzi atakataa mpaka kesho, atasema mwalimu, sikukuchungulia, sikuwa mimi mwalimu. Kwa nini? Hakuwa na toba ya dhati ndani. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya kuwa na toba ya dhati, ni mpaka tujue ubaya wa dhambi tunazozitenda. Hauwezi ukaacha mziki huu mbovu tunaozungumzia mpaka kwanza ikuume kwamba Yesu alikuja kufanya nini, kunifia mimi, na mimi ninafanya nini, ninaishije. Ukianza kuona huo utofauti, ndipo unaanza kuona hivi ninachofanya ni nini. Na kama hatutajua gharama au dhambi ilivyomfanya mwana wa Mungu Yesu Kristo kufa msalabani, hatutaelewa hata kwa hiyo namna kidogo tu ubaya wa dhambi. Wapendwa, dhambi ni mbaya sana. Mshahara wa dhambi Biblia inasema ni nini? Ni mauti. Wapendwa, tunaitwa kuishi maelekezo. Kwa hiyo utakapokutana na changamoto hizi ambazo utakutana nazo, usife moyo, usikate tamaa. Endelea kuishi maelekezo ya nani? Ya Mungu. Sisi kama tunaelewana. Nyumbani watakuteta teta mno, wataweka na vikao, yani hayo tarajia kukutana nayo. Wafilipi 1:29. Hatujaitwa kumfuata Yesu tu wapendwa, tukimfuata labda tunavyo, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvielewe. Wafilipi 1:29 anasemaje?
maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Maana tumepewa kwa ajili ya Kristo nini?
si kwa mwanadamu tu.
Umeruka, rudia tena hapo. Umeruka, soma vizuri. Rudia anza Mwanzo 29.
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
si kwa mwamini tu,
si kumwamini tu,
ila na kuteswa kwa ajili yake.
ila na kuteswa kwa ajili Ndio maana kuna vitu lazima uvielewe kwamba tunamwaminije Yesu au tunamkirije Yesu. Kwanza lazima mtu amkiri Yesu kama Bwana. Kama nani? Bwana. Alafu amkiri kama Mwokozi. Wengi ulimwenguni leo wanamkiri Yesu kama Mwokozi ila wamkiri kama Bwana. Mwalimu, unamaanisha nini? Sikiliza. Wengi leo wanamkiri Yesu kama Mwokozi. Yesu anaokoa, ni kweli. Yesu anaponya, ni kweli, ila hawamkiri kama Bwana. Unapozungumzia kama Bwana ni kutii kila Yesu anachokifanya nini? Kielekeza. Ndio maana wengi wanakataa sana hapa, na hapa ninapakazia sana hapa kwenye Sabato. Wengi wanapakataa sana hapa, na hapa wapendwa, usipopakazia labda huelewi maana ya Sabato. Mtu kama anapakataa hapa haelewi maana ya Sabato. Maana Sabato ni ishara. Sabato ni nini? Ishara. Mwalimu, unasemaje? Hebu twende uone Biblia inachokisema. Yaani Sabato ukiipokea ndio Mungu anaanza, yaani unaanza kujenga uhusiano kati ya wewe na Mungu. Maana kinachowaunganisha Sabato yake ni kama ishara. Hebu twende kwanza Ezekiel, hebu fungua kitabu cha Ezekiel. Ezekiel, soma Ezekiel 20 mstari wa anza kwanza 12 hapo tutarukia wa 20.
Tena naliwapa sabato zangu,
Tena naliwapa sabato zangu. Aliwapa nini?
Sabato
Ziwe nini? Endelea.
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
Kumbe sabato ni ishara kati ya Mungu na watu wake. Anasema ziwe ishara kati ya mimi na wao,
wapate kujua ya kuwa mimi
Wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Bwana ndimi niwatakasaye.
Umeona? Kumbe tukitunza sabato tunapokea utakaso. Ukikataa utatakaswa. Tena pabaya ni ile umefundishwa lakini unaikataa, hautaokolewa. Soma fungu la 20, malizia haraka haraka. Zitakaseni, anza fungu la 20 hapo, anasema hivi: zitakaseni sabato zangu.
Zitakaseni sabato zangu,
Maana yake nini? Tuzitunze, tutii. Mungu ametuelekeza usifanye chochote, ni siku ya ibada. Mtu anakuambia bwana, hata niki, yaani mtu anazungumza tu, wapendwa, usiwafuate hao. Anasema zitakaseni sabato zangu, zitakuwa nini?
zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi.
Zitakuwa ishara, ishara, sign, identity. Sign ndio kitu kinachokutambulisha. Yaani huwezi ukatambulishwa, yaani ukamjua mtu bila kitambulisho. Sign ya kujua kwamba sisi Mungu anatutakasa nini? Sabato. Watu wakikataa sabato wamekataa kutakaswa. Mtu akikataa sabato amekataa kuokolewa. Siku tukipata muda nitakupa uthibitisho ambao utashangaa. Mtu anayeitunza sabato kikamilifu hata kwenye dhambi zingine haumkuti. Ukimkuta msabato ambaye ana sijui mara ni mzinzi, mara sio anavaa nguo fupi, muangalie utunzaji wake wa sabato hauko sahihi. Nitakuja niuelekeze namna ya kuitunza hii sabato vizuri Mungu alivyoelekeza. Ukikuta mtu haitunzi hivyo, ujue kuna mambo fulani mengi tu anapelea, sio hilo tu. Yaani unakuta hii siku ya sabato ndio anaenda kwenye biashara zake, au anaenda ndio anaenda sio anatembelea watu, ndio muda wa kusema kwamba naenda kwa rafiki yangu. Ndio yani sabato yeye anaifanya kuwa yake. Sabato hii ndiyo ishara kati ya Mungu na wanadamu. Ukiikataa umekataa kuokolewa. Sina namna ya kueleza ndugu zangu, ila hivyo Mungu ndivyo ameelekeza. Nataka nitoe tena wito, kwa sababu bado kuna watu wanatamani kuzijua hizi kweli. Nataka nitoe wito kwa wale ambao bado wanatamani Wanatamani sana kujifunza na kuelewa haya. Naomba nitoe wito, ikiwa kuna kama ulishawahi kujitoa usisimame. Wale ambao wanatamani, kama unawiwa unatamani kujiunga na wale ambao wamekwisha kujitoa na wengi wamejitoa, kama unatamani kujifunza zaidi na kuendelea kuifahamu Sabato hii, unatamani, yani ni ombi lako, unatamani siku moja mwalimu, na mimi natamani nijiunge na watunza Sabato. Kwa wale ambao hawajawahi kujitoa, naombeni kama yupo mmoja wetu, simama, tembea mbele uje tuombe. Kama yupo mmoja ambaye anatamani kwamba siku moja anatamani kujiunga na kundi hili la watunza Sabato, kama yupo mwingine, unaweza ukatembea kuja mbele, unaweza ukatembea, usiogope. Kama unatamani, lakini usiogope. Ikiwa ni tamanio lako, tembea tu uje mbele. Kama unatamani, usiogope, njoo tu tuweze kuomba. Ikiwa unatamani, sogea mbele tuweze kuomba. Ikiwa kama ni tamanio lako, basi mbarikiwe jamani, mbarikiwe. Sawa. Na tunaweza kuungana kwa pamoja na wale tulioendelea kujitoa siku nyingi, nyinyi mtaungana na sisi tu kuweza kupiga magoti. Mnaweza tu mkasogea mbele tukapiga magoti. Sogeeni tu taratibu hivi hapa tuweze kupiga magoti, tumwambie Mungu kilio chetu atakisikia. Basi sogeni tu hapa mbele tuungane pamoja tuweze kuomba. Sogeni tu, msiogope. Sogea tu mbele tuweze kuomba, ni wakabidhi mikononi mwa Mungu. Usiogope, usiogope. Muda umeisha, muda umeisha, tutaendelea kuyafunua haya, muda umeisha sana. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu umekubali mchana huu wa leo kuweza kutupatia nafasi hii ya pekee katika maisha yetu kwa ajili ya kusikia neno lako. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umekubali watoto hao waweze kuipokea kweli yako ambayo umetuamuru kuihubiri katika ulimwengu wote. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu kuna kundi mbele yako la watoto ambao wanatamani siku moja na wao wakaungane na kundi la wanaoshika amri zako wakitunza na Sabato. Jina lako litukuzwe. Na wakabidhi mikononi mwako, maana ukweli waliouchagua ni ukweli ambao itahitaji gharama ya kujikana nafsi, itahitaji gharama ya kujitoa kikweli kweli. Wasaidie wasikate tamaa, wakasimame na kweli yako nyakati hizi za mwisho. Wasaidie watoto hawa tukaungane kuihubiri kweli na kumaliza kabisa kuwaonyesha watu tulipofikia, ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Baba yetu, tunawakabidhi pia hata watoto wengine ambao bado wana sita sita, wasaidie. Baba yetu, tunajitoa kwako, naomba wasaidie hawa watoto, iwe kabisa ni tamanio lao la ndani, siku moja wasije wakajutia kwamba kwa nini hawakufanya maamuzi ya dhati muda ukiwepo. Asante kwa sababu utatusikia Baba yetu. Asante kwa sababu umekwisha tusikia, na asante kwa sababu utajibu sawasawa na mapenzi yako, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Amen. Basi Bwana basi nyinyi mliojitoa huko, naomba mtajiandikisha majina kwa mbele, sawa?
Yesu alilipa bei, Yesu alilipa bei, neema bure kwangu, niliyestahili kifo, kabeba msalaba wangu.
Kwangu nimpe moyo wangu apate nafasi ndani yangu, kwa neema yake ataniokoa. Neema iliyoshuka ilisafisha njia ya wokovu, ilitolewa na Mungu Baba kwa wenye dhambi. Neema ya bure juu yangu, neema ya bure juu yako, ilitolewa kwa ajili yangu na ilitolewa kwa ajili yako. Pokea neema bure toka kwa Mungu Baba. Neema iliyoshuka ilisafisha njia ya wokovu, ilitolewa na Mungu Baba kwa wenye dhambi. Neema ya bure juu yangu, neema ya bure juu yako, ilitolewa kwa ajili yangu na ilitolewa kwa ajili yako. Pokea neema bure toka kwa Mungu Baba. Neema iliyoshuka ilisafisha njia ya wokovu, ilitolewa na Mungu Baba kwa wenye dhambi. Neema ya bure juu yangu, neema ya bure juu yako, ilitolewa kwa ajili yangu na ilitolewa kwa ajili yako. Pokea neema bure toka kwa Mungu Baba. Neema iliyoshuka ilisafisha njia ya wokovu, ilitolewa na Mungu Baba kwa wenye dhambi. Neema ya bure juu yangu, neema ya bure juu yako, ilitolewa kwa ajili yangu na ilitolewa kwa ajili yako. Pokea neema bure toka kwa Mungu Baba. Neema iliyoshuka ilisafisha njia ya wokovu, ilitolewa na Mungu Baba kwa wenye dhambi. Neema ya bure juu yangu, neema ya bure juu yako, ilitolewa kwa ajili